Mbio akibebwa na farasi. Bwana Yesu asifiwe. Akiuliza ako wapi? Sasa alipofika, madam alikuwa kwa ghorofa. Bwana Yesu asifiwe. So alipofika chini pa akauliza ni wangapi wako katika upande wangu. Sasa akiwa kule juu, Yezebeli hakumgusa. Tuko pamoja? Alishikiliwa na wanaume wawili, akaachiliwa chini, akaanguka, akakufa, damu yake ikatapakaa pale. Unajua sina ushindi ya madhehebu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye anafanya Eliya anasema Mungu niue. Mungu ndiye nimefika mwisho. Huyu leo anafika pale pa. Anauliza ako wapi? Anaachiliwa chini anakufa. Leo anawekwa kwa rekodi. Leo ameua Jezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Na historia ikawekwa. Maana Eliya aliua 450 Baal prophets, lakini akaogopa kama mwanamke kamo. Na ndio sana nilikuwa nakuuliza wewe ni nini uwanga unaogopa? Kwa sababu Yesu aje. Sasa alipoachiliwa chini akakufa, damu yake Biblia inasema ikatapakaa kila mahali, umbwa zikashuka zikalamba ile damu, kwa sababu kuna nabii alikuwa amesema ya kwamba huyo mtu atakufa na vile atakufa damu yake itatapakaa kila mahali. So hakuguswa, hakuguswa, lakini umbwa zikalamba ile damu kulingana na neno la nabii, kiunabii iliyokuwa imeachiliwa na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wangu, nikwambie, kinaokusumbua Mungu atakisumbua. Kinaokutesa Yehova atakitesa. Hiyo hali inayokukosesha amani, Yehova ataiondoa katika jina la Yesu. Mungu akiingililia kwako, hauhitajiki kupigana vita. Only what you were to do, it is to stand on the gap. Bwana Yesu asifiwe. Na saa ingine somanga maandiko. Uza mtu mwambie saa ingine somanga maandiko.
Saa zingine nasomanga maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mahali Israeli walikuwa wanaenda vitani wakibeba vitabu vya nyimbo. Hebu ya bali kitie kau hata. Jamaa amebeba panga, lungu, wamebeba bunduki. Yaani Israeli wanatangulisha waimbaji. Mungu anaambia waimbaji watangulie wapi? Wakibeba nini? Vitabu vya nyimbo. Na immediately wanaposimama wakibeba zile vitabu vya nyimbo, Biblia inasema nao mawe, Mungu anaanza kunyeshea maadui wa Israeli mawe ya mvua. Mvua ya tau. Namwambia. Sasa mtu akingojea hivi, anangojea vijana na Israeli, watu ambao wanaabudu Mungu wao, jiwe inatoka mbinguni inangonga mtu kichwa. Yeye anaenda chini. Hilo kosa yako kiawana. Kwa Yesu nataka. Sasa hiyo jiwe ya aina gani utaondokea namna gani? Kwa Yesu nataka. Sema I'm a winner.
I'm a winner.
Hey, wacha nikwambie, hata kabla hujapigana, you are a winner. Whether you believe it or not, you are what?
A winner.
You are a winner. Ewe Yesu, usiwahi dharau mtu yeyote na worshiper. Huyo mtu ni hatari. Saa ingine walikuwa wanaenda wakiwa wanaimba, Yehova ituma mauwe. Sasa iko mano yete la ya la lelo. Anoke baruya. Sasa ya kuma ya babu na ngasula sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe alikuwa anatuma mawe. Why? Kwa sababu kuna kikosi cha vita kimesimama kwenye mbele. Bwana Yesu asifiwe. Chako only what you were to do. It is only to stand on the gap. Maũngama makwete ina Yeova nake wĩa wake ũtũma kyaũ? Mawe. Wanatiye waĩ mavoyaa mawe. Tuko pamoja? Sio mavoya kyaũ? Hawakuomba. Eh? Are you getting point? Unajua last Friday nilikuwa nikipatia watu ushuhuda wa kwamba wakati nilikuwa naaminia Mungu aachilie pesa mingi angalau tusukume sukume kazi. Nilienda Kangundo. Sasa nilipoenda kuhudumia watu pale, Mungu akaleta mzee. Kuna mzee Mungu alileta. Ni mzee. Sasa Mungu mzee.
Kando na ile mashida anapitia, kaona huyu mzee ni kama ako na njaa. Ingawa niliona ako na pesa, lakini nikaona bado ako na nini? Njaa. Nikasema, nikaambia mzee wangu vile nitafanya, si nikuitishie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Niambia mimi nakulanga nyumbani, nikamwambia hapana. Sasa hutakuwa unakula nyumbani peke yake. Kuna wakati wa kukula soko na saa hii utaletewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mzee akaletewa mchele. Ya kumbe saa hii ndo mama sababu ya hivi. Mzee akaletewa sahani kubwa ya mchele. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kweli, mzee wangu akaletewa sahani kubwa ya mchele. Nikadhani huyu mzee huyu hawezi akamina akamaliza hii mzee. Bwana Yesu asifiwe. It is a true story. Hiyo ilikuwa inatendeka Friday. So mzee niliposema nikamwambia, wewe mzee, ngojea kwanza ukule. Mzee akaletewa mchele, nikasema hawa watu wameweka mchele mingi. Mzee akakula mchele akakula. Nikaangalia nione mzee amebakisha. Akamaliza yote ka. Bwana Yesu asifiwe. So mzee wangu alipomaliza nikamwambia sasa si utakuwa unakula hivyo. Tukamalizana. Mzee alipoenda, si tumemaliza? Silikuwa nimeenda kuhudumia watu.